Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu najua nyie wote ni wazima wa afya. Kabla ya kuendelea, inapaswa munifahamu kwa jina. Kwa jina mimi naitwa Miriam, napatikana Marekani, napatikana state ambayo inaitwa Pennsylvania, ndio sehemu mimi napatikana hapa nchini Marekani. Niko hapa mbele zenu, nasimama kama kiongozi wa grupe la Umoja ni Nguvu, The Unity is Power. Lengo na zimuni la kufungua grupe letu kusaidia watu wafatao, wayatima, wajane na wasiojiweza. Grupe letu linapatikana kwa mahinchi mbalimbali. Linapatikana hapa Marekani, Kanada, Australia, Burundi, Tanzania, Congo, Kenya, Uganda, South Africa, Namibia, Uingereza, Malawi. Ndio sehemu grupe letu linapatikana. Tunawahita wengine bila kusahau kututafuta. Tutafute YouTube kwa jina la Umoja ni Nguvu, share, comment na like pia. Kwenye TikTok utatutafuta kwa jina la Jackson, utatupata pale.
Kwa majina naitwa Naria, natokea nchi ya Marekani, state ya Buffalo. Ambaye anaongea hapa ni secretary wa kundi la Unity is Power, yani umoja ni nguvu. Tunawakaribisha kwenye YouTube channel mwende kutizama jinsi tunavyosaidia mayatima, wajane na wasiojiweza. Ukifika kwenye YouTube channel andika Umoja ni Nguvu, utatupata. Usikose kusubscribe, kucomment na kulike na kushare kwa wengine. Pia tunapatikana kwenye TikTok, andika Jackson, utatupata pale. Karibu ndugu zangu, tusaidie watoto mayatima na wajane na wasiojiweza. Tumeshasaidia Burundi, Tanzania na zingine nchi kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawasihi sana, karibuni tusaidie watoto mayatima na wasiojiweza.
Hello guys, kwa majina naitwa Neema, naishi Canada. Sisi tunasaidia watoto mayatima wasiojiweza. Kama unataka kujiunga nasi, ingia kwenye YouTube channel uandike Umoja ni Nguvu, usubscribe, utaona mavideo yetu mengi mengi zaidi. Asante.
Hamjambo, hamjambo ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Zabibu, ni admin wenu kwenye grupe ya Umoja ni Nguvu. Naishi hapa nchini Marekani, napatikana Sioux City, Iowa, ndo ambapo napatikana. Ndugu zangu, nakuja kuwakaribisha na kuwatangazia kwenye grupe letu. Grupe letu linaendelea la Umoja ni Nguvu, ambalo linasaidia watoto wa yatima, wajane na wasiojiweza. Wala grupe letu halibagui rangi wala kabila wala nchi, linasaidia nchi mbalimbali. Karibu ndugu.
Naitwa Chance, naishi hapa USA. So tuna kikundi chetu tunasaidia watoto mayatima na wasiojiweza.
Hello, praise the Lord. My name is Neema. I'm from Australia and I'm the president of a group called Unity is Power. That group joined from America. We are different youth, like different countries as a youth. Let's say, for example, America, Canada, Australia, Uganda, Tanzania, Kenya. So we are different countries. That when I mention that names, there is other countries that I haven't mentioned yet. So guys, we help widows, disabled, and orphans in that group. So guys, we would like everyone who are interested to join that group, and we will be glad, guys, to have you. So I'm going to just to introduce for you that account on YouTube. When you go to YouTube, we will just search Unity is Power, and you will see us there and everything we are doing. And when you go to TikTok, you will just type like Jackson is now on TikTok, and you will find us there, guys. So we would like your support, everyone, as a youth. Even if you are not youth, as long as you are interested, you are welcome, and we will be glad to have you guys.
Guys, kwa majina naitwa Gwero Lala, naishi hapa Uganda, Kampala. Ya ndugu zangu, karibu sana kwanza kwa walionisikiliza hapa kwa sasa. Mimi ni president wa group la Umoja ni Nguvu, Unity is Power. Inapatikana pa Afrika Amerika, Australia, Canada, dunia nzima. Ndugu zangu, nawatakia tu vijana wenzangu mjiunge nasi katika grupu letu la Umoja ni Nguvu, tusaidie watoto yatima, wajane, wasiojiweza. Pia sote tunajua ndugu zetu wanavyohangaika, ila karibu sana ndugu zangu, uniform yetu ndio hii hapa, mmeiona bendera yangu mnaiona, pia mnaona kazi yangu ninayofanya. Karibu sana, thank you very much.
Mungu, sina upendo ndani yangu, naomba Mungu unisamehe niweze kutenda mapenzi yako. Tunabagua wasiojiweza, mayatima na wajane, tunapaswa kuwasaidia hata ukiwa na kidogo, tuwasaidie,
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi.
Kwa majina naitwa Norina, ni katibu wa kundi hili la Umoja ni Nguvu. Kundi letu malengo yake ni kusaidia watoto yatima na wasiojiweza.
Kwa majina naitwa Robo, naishi hapa New York, Rochester. Mimi pia nakuja mbele zenu kuwatangazia, kuwajulisha grupe letu inaitwa Umoja ni Nguvu. Lengo la grupe hili ni kusaidia matoto mayatima.
Kwa majina naitwa Neema, naishi Burundi, Bujumbura. Mimi pia ni mwanamemba wa Umoja ni Nguvu.
Niko hapa kama secretary wa kundi la Unity is Power na kuja kuwajulisha kwamba bado kundi letu linaendelea kusaidia watoto mayatima na wajane na wasiojiweza. Karibuni tujiunge nasi kwa kusaidia wayatima, wajane na wasiojiweza.
Kwa majina naitwa Cheni, natokea hapa Zambia. Mimi ndio kiongozi hapa Zambia ya Umoja ni Nguvu.
Hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali.
Kwa Mbukubo
Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabariki tena na
président wa Unity is Power Canada. Umoja, Umoja.
kama Mwokozi.
Sheria za groupe la Umoja ni Nguvu hapa Zambia. Namba 1, kuwa na upendo ndani ya kundi letu. Namba 2,
Bega kwa bega tushirikiane, tuinuane, tusaidie watoto.